Unajua wakati mwingine watu wanapuuza sana, hawajui kama wakati wake wa Mungu kuja. Kuna mtu mmoja ni kipofu miaka mingi tu, na nilipokuwa na mkutano siku moja ninahubiri, nikamwambia, nikasukuma ule mguso wa kumhudumia huyo mtu. Amekaa ng'ambo kwenye eneo la mkutano anasikiliza, lakini nilipoita maombi wakaja watu wengine, na nilipomwambia jamani, mwambie yule haje, alifanya nini? Aligoma. Unajua kwa nini aligoma? Tofauti za dini, sio dini yangu, sio imani yangu. Aligoma. Sasa nikasukuma na msukuma kumwombea yule mtu, maana alikuwa ni kipofu miaka mingi, maana yake ni sugu. Hata yeye amejikana kwamba siwezi kupokea, maana nimeombewa sana, kwa hiyo siwezi kufunguliwa. Kwa hiyo mimi ni mtu wa hivi hivi. Ameridhika na hali yake jinsi alivyo, amekaa vile alivyo, kama mimi nimetosheka hapa nilipo, akatosheka. Hata huyo amekaa pale kila siku namleta yeye, kazi yake ni kuombaomba, ndicho anachotaka, apewe pesa, hahitaji kingine. Yeye anahitaji msaada wa kuwezesha ili ale, wampeleke nyumbani akalale, asubuhi amke tena apate pesa akale. Ndio iko kazi yake, ndio iko hitaji lake, hana kitu kingine zaidi ya hapo. Kila siku yuko pale, kila siku yuko pale. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, ijue siri hiyo leo, ijue siri hiyo leo. Nasema ijue siri hiyo leo, naye ikusaidie. Panapokuwepo na nguvu za Mungu, hakuna jambo ambalo linashindikana, hakuna jambo ambalo ni gumu, hakuna jambo ambalo litasema mimi ni wa zamani, litasema mimi ni wa kila siku, litasema mimi nimeshindikana, litasema mimi ni mgonjwa wangu. Nguvu za Mungu zikishuka zinatikisa vitu, vinatokea. Petro na Yohana walimtazama akasema, tutazame sisi. Akatarajia apate pesa, lakini Petro akasema hapana, hatuna pesa, tutazame tulicho nacho ndicho tukupacho. Wakaongea kwa mamlaka, hawaogopi, hawana wasiwasi, hawakuangalia kwamba huyu mtu amekaa miaka mingapi hapa, amekuwa kiwete toka kuzaliwa, ni omba omba, wakati wote yuko hapa na tunaona kila siku. Lakini siku ile Petro wakiwa na mamlaka nyingine na nguvu nyingine, akasema kwa uwezo wa kimbingu, huyu mtu lazima leo jambo limtokee, lazima limtokee. Bwana, tumetembea na mamlaka, hatukutembea peke yetu, tumetembea na uwezo, hatukutembea peke yetu, tumetembea na nguvu iliyo zaidi ya nguvu zote. Akasema tutazame, tutazame, tutazame. Leo hatuna fedha, hatuna fedha, hatuna fedha, tulicho nacho tukupacho. Wakasema kwa uwezo wa nguvu za Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, mazoea ukaapa, leo ni mwisho wake, leo ni mwisho wake. Wakasema nyanyuka, twende kwa jina la Yesu. Wetu wa miaka mingi akasimama, akatembea kwa mara ya kwanza, akatembea kwa mara ya kwanza, akatembea kwa mara ya kwanza, anajikagua, miguu imenyoka, miguu imenyoka, akajikagua, akasema sio mimi hapa, ni mtu mwingine. Akajiona kwamba oh, jambo limetokea, limetokea, limetokea. Nini kimemtokea? Nini kimemtokea? Miguu imenyoka. Akaacha fedha za kuomba pale, akasema hii ndio yenyewe ye Bwana, ndio yenyewe ye Bwana. Akaacha pale viago vyake, akakimbia hekaluni, akakimbia hekaluni, akawafuata watu wale, maana umewambia nyanyuka twende. Wakamnyanyua kwa mamlaka ya kimbingu, akanyanyuka mahali pale, akaingia hekaluni kwa mara ya kwanza na kwenda kuabudu, anakwenda kumshangilia, maana ibada yake ilikuwa pale nje, ilikuwa pale nje. Anaingia kwa mara ya kwanza ndani, maana Bwana ametokea, nguvu zimeshuka, zimenyosha viungo, vimenyosha miguu yote, akasimama. Wakashangaa, anarukaruka, huyu sio ombaomba huyu, sio ombaomba huyu. Watu wakashangaa, kumbe Bwana nguvu zake zimetokea, ametendewa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana ikishuka, hakuna cha kusema na haiwezekani.
Bwana akishuka, hakuna kusema ili la kila siku, hakuna. Mtu wa Mungu, umebeba mizigo hapo nao kila siku, unasema ya kila siku ya kwangu hii. Watu wana kawaida kwamba hili jambo hili limeshindikana. Nataka sasa nikwambie kwamba nguvu leo imekuja, inakuondoa hapo ulipo, inakuondoa hapo ulipo. Umekaa miaka mingi, miaka 40, umekaa sehemu moja kila siku, umekuwa hapo hapo, umekuwa hapo hapo, biashara yako imesimama hapo hapo. Inasema leo Bwana amekuja kunyanyua, anasema twende, anasema twende, anasema twende. Amekuja leo, imekuja nguvu kunyanyua. Nguvu ya Bwana ikishuka itakuinua hapo, twende. Unaenda mbele za Bwana ukimfurahia, maana nguvu ya Bwana imeshuka, imeshuka. Amekaa siku nyingi, amekaa siku nyingi, mambo yako yamekaa siku nyingi, leo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo hapo. Leo yanaondoka hapo, yanaondoka hapo, yanaondoka hapo, yanaondoka hapo. Umeteseka siku nyingi, inasema leo kila siku uko hapo hapo, kila siku uko hapo hapo. Wanakwenda hapo, wanasema leo nguvu ya Bwana ikujilia hapo, uondoke. Nguvu ya Bwana ikujilia, unyanyuke hapo. Nguvu ya Bwana ikujilia, mambo yako hapo yasikae hapo. Mwaka huu unasema yanabadilika, hayatakuwa hapo hapo tena, yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo, yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maana nguvu mwaka huu itakuwa ni nje nje, itakuwa ni nje nje kwa walio tayari, itakuwa ni nje nje kwa walio tayari. Nguvu ya Bwana itawashukia, itawashukia, itawatoa pale walipo, maana iko nguvu ambayo iko watu wako walio jasiri kuibeba, wanatembea katika viwango vya nguvu za Bwana. Nguvu ya Bwana. Unapata shida bure, umekaa kwa muda mrefu, hujahitaji nguvu za Bwana.